Ah, kumbe ni wewe.
Hiyo ni nini?
Si nini?
Ni bangi, si ndio?
Eh.
Hizo ndio vitu unakuja kufanyia huku nyuma, eh?
Hakuna kitu mbaya mimi nafanya. Natoa tu stress.
Ati stress.
Eh, si unaona tumemalizana na quarter final. So natoa stress, alafu nikingojanga semi final. Alafu ndio twende final sasa.
Hebu niambie unaongelea kuhusu nini?
Quarter final hii election za Tanzania. Hiyo imekuwa tu kama quarter final.
Ati quarter final.
Hiyo ilikuwa tu introduction tu ya quarter final. So tunatoka hapo alafu tuvuke Uganda. Huko itakuwa semi final.
Hiyo ndio plani yako.
Si ndio, sio ndio tumepanga.
Sasa umepanga mkiwa na kina nani?
Alafu tukitoka semi final twende final sasa hapa hapa Kenya sasa tukuja final.
Final gani? Ama hizo vitu ndio unakula ndio zinakuambia hivyo?
Hiyo ilikuwa tu kupumzika. Alafu nikuulize, final tutachezea Kasarani?
Eh, mama yangu, game over.
Eish.
Eh?
Sasa ni nini unafanya?
Sina kunywa maji.
Na utamaliza yote?
Eh. Nitamaliza.
Na ni maji gani unakunywa?
Si ya ocean.
Uko serious unakunywa maji ya ocean?
Eh, imagine ya ocean. Unajua nini? Sitaki kusumbuana na masaba.
Masaba?
Eh, si masaba zin Waganda. Cheki. Hawa si hata wakaribiana na ocean, hata kunusiana, hawanusiani nayo. Alafu amekaa tu hivi wakaona Lake Victoria iwatoshi. So anakuja tena anataka achukue maji ya ocean. Na wenyewe hata hawako kwa mpaka. So anataka kuja kukata nchi yetu ataende kwa ocean. Anze hiyo haiwezi.
Wewe sasa uko na idea gani ya kusimamisha Waganda?
Mimi ni idea zangu zimefanya kazi. Hii maji nimeenda nikachota na ocean nikamwaga nje yote. So hii ndio ya mwisho. Mimi nakunywa nimalize. Masaba akitoka hivi ataenda kuangalia maji kama iko ocean, anakuta hakuna. Vita yetu ni ya akili. Hii mambo ya kia kunjulu, papa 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 bunduki, mambo ya bomu sijui nini. Sisi hatujui hiyo. Hapana. Vita yetu ni ya akili bwana, wa Kenya. Alafu nikuulize, ama aliambiwanga hii maji ya ocean ni maji ya baraka?
Eh, mama yangu, game over.
Imba wimbo inasema watakulana, wakulane, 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 watavunane, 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 wakulane, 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 watavunane, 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 wakulane, wakulane.
Komanda, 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 nimekuita mara ngapi wewe? Yaani mzee, unafanya nashuka kwa matatu na kuja hapa kuona nani anaimba hiyo wimbo ya kukulana, kumbe ni wewe. Haukuangi serious. Yaani mzee, umetoka tu kwako ukaamka ukaenda kwa bafu ukaoga ukavaa manguo kuja kuimbia watu wakati wa kulala. Wewe unataka maombi wewe. Mimi hata sitaki dhambi, sitaki kuongea vibaya kwa mtu na sitaki kuwa na roho mbaya. Fanya tu hivi, mimi na request unisomee tu verse moja alafu niende nitoke hapa bila dhambi. Nisomee tu verse moja peke yake kwa kitabu ya Mathayo.
Mathayo 16 mstari wa 24. Natafuta mtu. Oh, natafuta mtu.
Ati unataka mtu. Wewe unakuanga sawa kweli? Saa hii tumetoka kuimba tukulane, alafu unasema unataka mtu, yaani after kukulana unataka mtu.
Eh, mama yangu, game over.
Wewe sile, njoo kae hapa, mzee anakuja. Kusikilizia masimango sasa. Haya.
Waingo. Eh? Hamjanipendeza, haswa wewe hujanifurahisha.
Kifurahisha aje?
Yaani najaribu kuangalia listi yako ya shopping ya kwenda nyumbani. Manzee, Haiko sawa.
Haiko sawa aje? Wewe nimetaka kuniplania vitu ninafaa kwenda nazo, si ndio?
Nyinyi hapa mkitoka hapa town mnaenda home na vitu tamu tamu tu kidogo ya kudanganya watu wa home. Alafu mkitoka huko mnakuja na mzigo yote. Ya hata mimi naweka X.
Nani alikupatia information ya mimi kwenda home?
Wacha kupinga, wacha kupingana. Ona hii list ni yako, si nimeokota pale kwa meza.
Wacha kunifuatilia. Wachana na mimi.
Cheki, wacha tulia, wacha mambo mingi, wacha nikusomee. Ulikuwa umepanga hivi, hii list ya vitu saba. Number 1, ngano 2, yani ya 2 kg, hiyo ni 4 kg. Number 2, sukari kilo 4. Haya, ya tatu, ndengu kilo 1. Haya, ya nne, mchele kilo 4. Nisikize kwa makini eh. Namba 5, sabuni mti moja. Hapo naona umejikaza kidogo tu. Sababu before utakuwa itakuwa bado haijaisha ama itakuwa ninaisha. Namba 6, mafuta lita 3. Na ya mwisho majani ya 25. Manze kwanza hapo kwa majani manze, hapo umeroga.
Kwani ulitaka ninunue ya 2000?
Majani ya 25 bob hiyo ni ya siku 2. Unaenda huko watu ni wengi. Mnakunywa siku 2 mnamaliza. Ona mafuta lita 3. Yaani kila kitu unatoka nayo hapa utatoka huko umemaliza.
Kumaliza?
Yes, of course mtakuwa umemaliza. Kwanza wewe nakutambua.
Ulikuwa unataka niwabakishie?
Ah, hii list ulikuwa umepanga kukuja nao sasa kutoka home ukuja nayo hapa. Wacha nikusomee. Ni ya vitu 9. Yako ilikuwa 7, hizi ni 9. Number 1. Mahindi gunia 1. Manze. Yesu nikandamiza watu wa nyumbani bwana.
Lakini zinatumanga mbolea.
Hatu unatumanga mbolea. Wacha mambo yako. Number 2. Ati ndizi. Ati umetoka tu hapa mtu nyumbani amefuga ndizi imekuwa kubwa alafu uende kukata ukuje nayo hapa. Kuwa serious bwana. Aya, kuku. Kuku ni pesa ngapi? Hata hii shopping yako na pesa ya kuku zinatoshana. Alafu unaenda kuchukua kuku yenye mtu amefuga tu miezi kama 6, jogo mzima unakuja nao Nairobi. Kuwa serious manze, kuwa oingo, kuwa serious. Ati alafu ati viazi, muhogo, nduma. Hiyo ni shamba mzima manze. Na wewe Januari yote mpaka Disemba hawata hujafanya kitu, hujaenda hata kutembea nyumbani. Haya. Ona mpaka miwa, ani sahau miwa. Haya. Maharagwe. Alafu ya mwisho hapa na baraka za wazazi.
Yes. Siwezi enda nyumbani niwache chakula huko nikuje hapa nirudi Nairobi nitashikia kwa shamba la mawe. No, it can't be possible.
Hiyo ni kandamizo watu wa nyumbani. Hiyo nakataa. Hata fare yako mimi nitaiba.
Ndio nini ifanyike?
Ndio usiende home.
Mama yangu, game over.